Nafasi hii sasa ni ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wagombea wa kiti cha urais wa Zanzibar, waheshimiwa wawakilishi wa wagombea, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa wageni waalikwa, waangalizi wa uchaguzi wa kitaifa na kimataifa, waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa na kitaifa, waandishi wa habari wa kitaifa na kimataifa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu wananchi, Jumapili ya tarehe 20 Machi 2016 wananchi wa Zanzibar walipiga kura katika uchaguzi mkuu wa marejeo kumchagua rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa majimbo 54 ya Zanzibar na madiwani 111 watakaounda halmashauri za wilaya ya Kaskazini A, Kaskazini B, Kati, Kusini, Micheweni. Vile vile madiwani watakaounda mabaraza ya miji ya Wete, Chake Chake na Mkoani, pamoja na madiwani watakaounda baraza za manispaa za wilaya ya Mjini Magharibi A na Magharibi B. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa Zanzibar walijitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kidemokrasia kwa kupiga kura kuwachagua viongozi hao. Aidha, napenda kuvishukuru vyama vyote vya siasa na wagombea wao walioshiriki katika uchaguzi mkuu huu wa marejeo kwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Vile vile napenda kutoa wingi wa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiwezesha Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kifedha na kiulinzi ili kulitekeleza jukumu la kuendesha uchaguzi huu kwa ufanisi. Aidha, shukurani za tume zinakwenda kwa jumuiya za kikanda za Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Umoja wa Tume za Uchaguzi za Nchi za Kusini mwa Afrika ECF SADC, kwa pamoja kwa kutuma waangalizi 40 ili kuangalia uchaguzi huu wa marejeo. Vile vile shukurani zinakwenda kwa asasi za ndani 40 ambazo zimeweka jumla ya waangalizi wao 1416 kuangalia uchaguzi huu. Ndugu wananchi, kufuatia uchaguzi wa tarehe 20 Machi 2016, matokeo ya uchaguzi huo kwa wagombea uwakilishi katika majimbo yote 54 ya uchaguzi na matokeo ya udiwani katika wadi za uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 1984 kifungu cha 88 tayari inajulikana Baada ya kutangazwa na wasimamizi wa uchaguzi kwa wilaya zote za Zanzibar. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa upande wake ina jukumu na mamlaka ya kumtangaza mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar aliyepata kura nyingi kuwashinda wagombea wenzake, na inafanya hivyo kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 1984 kifungu cha 42, baada ya kupokea na kufanya majumuisho ya matokeo ya kura za urais kwa majimbo yote ya Zanzibar. Kazi hiyo imekamilika na mkusanyiko wa hapa leo una madhumuni ya kumtangaza mshindi.